Na hapa leo nina listi yuna mpaka kina mama. Wajua msikiti kuna watu wengi ambao kwamba hawaonekani. Hapa tuna mambo mengi tunaofanya. Kina mama wana dauri kubwa sana katika msikiti. Kila mwezi sisi hapa huwa tuna takhtima, tukhtimisha Qur'an. Na haya mambo hayafanywi kiana nao watu mbali mbali. Nitapenda nianze kwa kina mama kwa sababu ndio waliotangulia katika Uislamu. Mwajua kwa kina mama ndio waliotangulia. Mwajua Muislamu wa kwanza alikuwa ni mwanamke. Mwajua Bwana Mtume wa kwanza aliyomkubali Nana Khadija radhiallahu anha wa ardha. Hapa nitapenda Ustadh Asad nipatie nani mzee wangu mzee Muhammad yuko wapi? Muhammad hayuko. Njoo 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 njoo. Nyi wazee wetu bwana njoo. Hawa ndio watakaye kutoa zawadi kuwapatia wale ambao kwamba tutaka kuwapatia. Kwanza kabisa katika kina mama na mzee Rashid, mzee Rashid tafadhali njoo. Tuomba tusiwe na haraka leo peke yake tuweze kuwatuza hawa watoto wadogo. Leo sisi twajenga generation. Leo twajenga generation inayokuja. Naomba tusiweni na haraka. Na waomba wazee wangu kwa unyenyekevu tusubiri tuweze kuwapatia zawadi hawa vijana wetu, ndio tujenge maimamu wa siku za usoni, tujenge maratibu wa siku za usoni wa msikiti. Kwanza kabisa nitaanza na kina mama nimesema. Mwanzo ni mamake Aslam. Mzee Ahmad uko wapi? Njoo chukua. Mwanzo tutaanza na mamake Aslam. Tapatia. Haya, chukua kwa ipasipasi. Mkono kwa mkono mwapatie hao. Takbir. Hawa ni katika wazee wetu ambao kwamba wanajitolea kutoa si pesa, kutoa ni nini? Ni moyo. Wanajitolea kila mwezi. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Wa pili ni mamake Mumajjad. Mamake Mumajjad. Nani atakuja kumtukulia mamake Mumajjad? Haya. Mwingine katika wanawake mama zetu wanaojitolea ni mamake Aidarus. Mamake Aidarus. Mamake Aidarus. Naomba mama ulioko juu nyamaza. Na kuomba mama ulioko juu nyamaza. Kaa chini. Mamake Aidarus. Mamake Aidarus atachukuliwa na nani? Wewe Ustadh Asad chukulia mamake Aidarus. Mama Saida. Mama Saida huyu ni mke wake Ahmad. Mama Saida huyu ni mke wake almarhum ndugu yetu Ahmad Salim. Ahmad Salim alofariki, basi paka leo tuna ushirikiano mzuri sana na mke wake Mama Saida. Nani mwingine? Hakuna watu wake. Mwingine ni Mama Esha. Mama Esha atapokelewa na ndugu yetu Fahad. Mama Esha ni katika mama zetu wanao. Mama Asia Abud. Mama Asia Abud. Na nani atamtukulia? Mkwambia watu wewe. Zubair uko wapi Zubair? Zubair. Zubair chap chap. Mama Asma, Mama Asma Ahmad Abud. Mama Asma Ahmad Abud yuko? Ahmad Abud yuko wapi? Mama Asma kile kile. Wa mwisho ndio huyo Mama Asma. Sasa tuingie katika maimamu. Tuna maimamu ambao kwamba mara hii tuna imamu ilikuwa hata haonekani akisimama. Imamu kidogo, lakini tuwa encourage, tuwapatia moyo vijana wetu waweze kufanya nini? Waweze na wao tukifa sisi waweze kushika haya makamu. Watoto wadogo walikuwa wakijitolea, hawakukosa tarawehe hata siku moja. Mmoja alikuwa, wengine walikuwa tukiwapa nafasi maskini wakiingia katika kibla mara wao wamesahau tu, lakini tuwatia moyo kwa sababu ndivyo Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi alikuwa akiwajenga vijana wa kisahaba. Kuna masahaba walikuwa wakipewa upanga hata hawezi kubeba, lakini wakifundishwa jihad na Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa tuingia na maimamu. Wa kwanza kabisa katika maimamu ni Faizin Faris. Faizin Faris. Faizin Faris. Haya, wengine ni zawadi ndogo tu, lakini ni kuwapa moyo. Najua Allahu Akbar. Najua ni zawadi ndogo sana, hatuna la kuweza kuwalipa, lakini ni ku-appreciate, tuwatambua na tuwathamini ile kazi yao nzuri wanaoifanya. Takbir. Kama tulompima hiyo kofia imekaa vizuri kabisa. Alhamdulillah. Muhammad Abdullah. Muhammad Abdullah katika maimamu wetu. Huyo bwana naye pia ni katika maimamu zetu, wakisoma Qur'ani twafurahika, na yote haya ni kuonesha kuwa kunao future nzuri. Mwingine ni Farid. Farid. Huyu ni Farid, chap chap, Farid. Mwingine ni Ibrahim Fahmi. Ibrahim Fahmi. Ibrahim Fahmi. Babake hako. Ayman Haidar. Ayman Haidar. Nafikiri wengine watoto wengine wako skuli. Ayman Haidar. Hussein Abdul Qadir.
Hussein Abdul Qadir, huyu ndio imamu mdogo zaidi katika Mungu amjazi khairi kwa kutusomea Qur'ani na kutusalisha. Ustadh Khattab, Ustadh Khattab. Angalia size yake zinatosha. Khattab. Omar, Ustadh Omar Jaafar, Ustadh Omar Jaafar. Ustadh Omar Jaafar huyo tumeshirikiana naye kwa uzuri na aswalisha na sisi tarawih na vile vile aswalisha na sisi qiyamul layl. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Ustadh Omar, hatuna uwezo wa kuwalipa wallahi, hatuna uwezo, lakini ni ku appreciate tu. Nataraji inshallah Mwenyezi Mungu atatia baraka. Ustadh Arif Ashur, Ustadh Arif Ashur. Mko wapi Ustadh Arif? Ustadh Arif tushirikiana naye hapa tukiwa sisi hatuko, yeye anaswalisha, na vile vile tuko naye katika hizbu ya Qur'an. Pale sisi kila siku tuna hizbu, basi katika watu ambao kwamba hawakosi kwenye hizbu ya Qur'an ni ndugu yetu, tukishirikiana pamoja Ustadh Arif Ashur. Mwenyezi Mungu amjazi kila la khairi. Barakallahu fik. Shukran jazila, shukran jazila. Barakallahu fik. Mwingine ambaye kwamba tutatambua ni Ustadh Asad Ahmad. Ustadh Asad Ahmad, huyu ni mwenzangu, mkono wangu wa pili. Mwenyezi Mungu amjazi khairi, aishi na watu kwa vizuri, atangamana na watu kwa wema. Mwenyezi Mungu amdumishe katika uzuri inshallah. Shukran, shukran, barakallahu fik. Jazakallahu khair. Mwingine ni Omar Abdullah, Omar Abdullah, Omar Abdullah. Alhamdulillah, ameanza kusoma Qur'ani kwetu sisi pale tangu mwanzo mpaka sasa hivi amekwenda kuendelea na masomo yake, na ameondoka kwetu Qur'ani, amefanya tahqiq katika Qur'ani na shahidi ni mzee wake, alhamdulillah. Na sasa hivi endelea na masomo. Tumuombeni Mungu mtoto wetu huyu Omar, Mwenyezi Mungu ampe hima ya kusoma inshallah. Hii ndio fakhri yetu. Sasa hivi kuna wasaidizi ambao kwamba wao wanatusaidia katika kufunga msikiti na kufungua na kujishughulisha, wanajituma kusafisha. Kwanza kabisa ni Ramadhan Ali. Ramadhan Ali. Uko wapi Ramadhan Ali? Mwangalieni huyu, huyu ni mlemavu lakini kazi zote za msikiti anajitolea. Mungu amjazie kila la khairi. Ramadhan Ali, uko wapi Ramadhan Ali? Huyu ni mlemavu lakini ulemavu wake haumziwii yeye kujitolea hapa msikitini. Ulemavu wake haumkatazi yeye kujitolea hapa msikitini. Mungu amjazie kila la khairi. Mwenyezi Mungu atampa afya njema. Mwenyezi Mungu atamponya maradhi yake insha Allah, kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya siku hii ya Juma. Ramadhan, mashaallah, barakallahu fik. Mwingine ni Ibrahim Ali. Ibrahim Ali yuko wapi? Na huyu pia naye ni katika vijana ambao kwamba wafunga na kufungua msikiti na kuangalia msikiti. Ni katika vijana wanaoinukia, ni wale ambao kwamba Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi asema sab'atun, watu saba Mwenyezi Mungu atawatia katika kivuli chake. Mmoja ni yule kwamba qalbuhu muallaqun bil masajid, watoto wadogo lakini wana hamu na msikiti na wapenda misikiti. Mwenyezi Mungu akujaze kila la khairi. Shukran, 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 shukran. Idi Juma. Idi Juma katika vijana wanaosafisha. Hichi kishali tulimpatia mwaka jana kwa ajili ya kuhudhuria kwenye tarawih, lakini asema mimi sitaki kuhudhuria tarawih peke yake, nataka pia vile vile niwe nautumikia msikiti. Huyu hakuwa katika kama wale watu wengine wa kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Kila siku tuko naye na kila siku anaushughulikia msikiti. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi. Na hii ndio faida ya kuwa encourage vijana, wanazidi kuwa na motisha ya kuweza kujitolea kuwa mavolunteers wa msikiti. Mwingine ambaye kwamba tunatambua katika usafi ni Mzee Muhammad Bakeswaye. Mzee Muhammad Bakeswaye, sijui yuko, ni mtu mzima sana lakini yuko mstari wa kwanza katika, ukiona zile tiles zinang'ara kule, basi ajitolea, anashika acid kusafisha. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi. Nafikiri hakuweko. Mzee Nasir Omar, Mzee Nasir Omar, mzee wetu Mzee Nasir. Mzee Nasir hayuko? Haya, yule ambaye kwamba tumetaja jina lake atakuja baadaye. Nani mwenye Said Ahmad Nur, uko wapi? Said Ahmad Nur. Huyu bwana tuko naye hapa msikitini saa zote, uko na sisi. Ukichefuka msikiti wala hajawahi hata siku moja kuniambia mimi nilipe kazi yangu ninayofanya. Ajifanya kwa kujitolea.
Na hivi ndivyo inavyotakikana. Waislamu watakikana wawe ni watu wa kujitolea. Kuna watu ambao kwamba wanaojitolea kuhusu masala ya maji. Sisi Ramadhani yote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 au mpaka tutakapokuona mwezi, kuna watu wanatupatia maji ya kunywa hapa pahali. Lazima tu appreciate, ni jambo kubwa. Thawabu wanazipata, lakini si jambo dogo. Kwani tuko wangapi sisi hapa? Tena la ajabu wenyewe, hoyo mwenye kutoa maji mwenyewe haswa hata kumuona tujamuona sisi, lakini tunaye mwakilishi wake, ndugu yake, mzee wetu mzee Abdulaziz. Tafadhali Sheikh Abdulaziz. Shali hakuna, malipata chali, basi mpate. Mzee Abdulaziz, Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Mfikishie salamu ndugu yako bwana, mwambie sisi tumwombea Mwenyezi Mungu amnyoshe katika mto wa peponi kama anavyotunyesha maji sisi kila siku. Mwanzo alikuwa akitupatia wakati wa tarawih peke yake, lakini sasa hivi tuna maji kutoka wakati wa kufungua mwadhini na zatoka kupitia kwa huyu mzee wetu. Njoo bwana mzee wangu. Na katika uzuri wa mzee Abdulaziz, nikitoa khutba ikiwa kuna jambo la kurekebishwa, yeye ndo hunirekebisha bwana. Nimekosea pale ataniambia umekosea, nikipata ananitia moyo. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Mkituona tumefika hapa, tuna wazee ambao kwamba kwa nyuma yetu kama hawa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Mzee Yusuf Sungura. Yusuf Sungura, hawa ni katika watu wa timu ya maji wanaogawanya maji. Naona Yusuf Sungura, nani atamtukulia niaba yake? Mzee Muhammad au Mzee Muhammad Shambi, Muhammad Shambi. Mwingine ni Ali Ndungu. Hao katika watu wa maji. Kila siku katika tarawehe wanajishughulisha. Muona huyu ana mkono mmoja, lakini anawashinda wale wenye mikono miwili. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wenye mikono wamekaa chini, yeye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempatia, si hoja kukosa mkono, muhimu uwe na moyo. Moyo ndo kitu muhimu zaidi kushinda kuwa na mikono wala miguu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi. Hafidh Yusuf, Hafidh Yusuf, Hafidh Yusuf. Hao wote ni katika watu wanaotusaidia kusambaza maji wakati wa tarawih. Mwenyezi Mungu ajaze kila la khairi. Shukran, shukran. Shukran bwana Hafidh. Sasa hivi tuingia katika watu wetu ambao kwamba ni washauri wetu, ni kamati yetu ambayo kwamba wa kwanza ni ndugu yetu mzee wetu Shuyukh Sharif, Shuyukh Sharif, Shuyukh Sharif. Hawa ni wazee wetu ambao kwamba tushirikiana nao. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Mwenyezi Mungu awape moyo zaidi, kwa hikma zao ndio sisi tukafika hapa. Shuyukh Sharif, mashaallah. Tuomba radhi kwa zawadi ni zidogo, lakini inshallah si muhimu zawadi ni kiasi gani, ni muhimu kwa sisi tumetambua wema wao. Mwingine ni Ba Omar, Ba Omar, Ba Omar, aitwa Ba Omar, Ba Omar Bajuberi, sio? Naona hayuko. Mwingine ni Salim Askul. Salim, ndugu yetu Salim, Salim Askul. Haya, huyu ndugu yetu Salim Askul, mkisikia huu udi na harufu mzuri hapa katika kibla kila siku, yeye anajitolea udi siku zote. Mwenyezi Mungu amjazie khairi. Mwenyezi Mungu amjalie apate harufu mzuri ya peponi, atiwe peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu yetu Hussein Al-Amudi. Hussein naona hayuko. Ndugu yako Hussein. Kuna watu ambao kwamba ona hii zulia hii kila mwezi wanatuoshea, tena sikuosha hivi hivi kwa kupigia tu mashini ya kawaida, wanaleta sabuni, wanaleta watu, gharama kubwa kila mwezi kulisafisha ili zulia. Mwenyezi Mungu atawalipa, na akiwemo mmoja wao ni ndugu yetu Hussein Al-Amudi. Mwenyezi Mungu amjazi kila la khairi. Omar Khamis, Omar Khamis juu yuko, naona hayuko pia. Basi madamu nani au Abdullah, njoo mtukule Omar Khamis, njoo Abdullah. Omar Khamis mshampa mpikishale. Kunao tushamaliza watu ambao kwamba ni washauri wetu, sasa hivi ni walinzi. Kuna walinzi wetu wawili, mmoja ni Suleiman Katana. Suleiman Katana, Suleiman Katana, kama yuko hapo nje tuomba mumuite mara moja kwa niaba yake. Barakallahu fik. Chache lakini inshallah Mwenyezi Mungu. Mwingine ni Muhammad Charo. Muhammad Charo, walinzi wetu ambao kwamba wao usiku na mchana wanatulindia msikiti, twatambua na twathamini wema wao. Muhammad Charo na Katana.
Kama kuna mtu anaweza kumuita mara moja, kama wako hapo nje waje, itakuwa uzuri sana. Kama kuna mtu anaweza kumuita Charo na aje mara moja hapa tumpatie zawadi zake. Katika nani tena mbakia? Mzee Ahmad Badoh, sijui yuko Mzee Ahmad Badoh, wengine hawakuweko. Katana, mbona unatutisha bwana? Naona umebeba bakora hapa. Ha? Huyu bwana ni rafiki yangu mkubwa sana, na mambo yote anokuja hapa ya msikitini yeye anajitolea. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Siku ya Eid tutaka tukuone mara hii umevaa kofia bwana. Sawa bwana? Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Wazee wetu Mzee Saleh Salmin. Mzee Saleh Salmin ni mmoja katika wazee tunaowatambua, tulizoeana naye, tumempenda naye akatupenda. Amekuwa mgonjwa lakini vile vile kila siku ya Ijumaa hatumkosi msikitini. Mzee Saleh, tukutambua bwana na tukutambua mapenzi yako kwetu sisi, na kila siku baada ya salat al-fajr wanaangalia ile dirisha. Nakumbuka wewe kwa niaba Mzee Saleh uko hapa kwenye dirisha. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa afya urudi kama awali insha Allah. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, Mwenyezi Mungu atakulinda, Mwenyezi Mungu mzee wetu atakulipa kwa kila wema unaofanya insha Allah. Mzee Abubakar, ndugu yetu Abubakar bwana mkuu hayuko. Huyu ni mmoja katika watu wanaotusaidia sana hapa. Ufunguo wote unaoharibika msikitini yeye hujitolea. Omar yuko yule bwana? Au umeingia sasa umechelewa? Sawa basi inshallah tumefurahi kuwa umekuja japokuwa umechelewa. Ndugu yetu Abubakar, ufunguo wote unaoharibika hapa msikitini yeye anajitolea kutengenezea. Mwenyezi Mungu atampatia ufunguo wa peponi inshallah. Peponi hatopata tabu. Ufunguo wake atakuwa nao mfukoni mwake kwa sababu amemtengenezea Mwenyezi Mungu ufunguo. Ukitengeneza msikiti, ufunguo wa msikiti wewe umetengeneza ufunguo wako wa kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atamlipa kila la khairi. Kisha hizi ndugu yetu Yusuf Balala, uko wapi? Balala, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Mimi nimekuita bwana. Huyu bwana darsa huwakosekane kwenye darsa, na akiwekwa kwenye darsa si wale watu wa kusinzia. Hasinzii kwenye darasa. Huyu ananifanya mimi niweze kuwa active. Ana maswali atakuuliza maswali mpaka mwenyewe itabidi uende ukasome zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Moja katika swala lake zuri aliloniuliza mara hii, anauliza kwani hao masahaba wa kike hakuna? Basi nikamwambia mimi kila siku naeleza historia ya masahaba wa kiume, kuanzia leo sielezi tena wa kiume, nitaeleza wa kike, au sio Balala? Nikawa naeleza historia ya masahaba wa kike. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Na hivi ndivyo yafaa tukumbushane. Sisi wengine tunajisahau, tunaghafilika, tukapata watu kama kina Balala, basi watatusukuma mbele zaidi na umma utafaidika. Katika iko wapi? Mzee Abdullah Islam. Mzee Abdullah Islam yuko wapi? Huyu ni katika wazee kila siku tuko nao kwenye madarasa, kila siku kwenye shughuli zetu tuko na wao, na tuwakumbusha kuwa kesho tutakuwa na takhtima ya Qur'an. Tuhitimisha Qur'ani kesho ni tarawih na khitma ya Qur'an. Tuwaomba tuweni pamoja kesho inshallah. Mzee Abdullah, Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah huyu ni mwalimu katika Madrasatul Khairat kwa mwalimu Bwana Hamadi pale Mwembe Kuku, lakini tuko naye hapa, tutatangamana pamoja, tutambua na tuwashukuru sana kushirikiana kwetu kwako na sisi. Mwingine ni Mzee Muhammad Bini. Huyu bwana mwangalieni hivi hivi. Mzee Muhammad Bini ni mgonjwa, karibu siku 10 tumemkosa hapa msikitini. Hii hata nimpe mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakupa bwana. Ukivuta kila ukivuta, ukimsalia mtume huyu bwana, ukimsalimia asalamu alaykum wa rahmatullah, ukamwambia Allahumma salli ala Muhammadin, kwa vile alivyofungamana na bwana mtume. Nakushukuru sana mzee wangu na nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu inshallah atadumisha mapenzi yetu na utukumbuke na sisi katika dua zako, na Mwenyezi Mungu atakupa afya njema, urudi katika hali yako kama kawaida. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Shukran sana, shukran sana. Mwingine katika wazee wetu ni Mzee Rashid, huyu hapo mnayemuona. Mzee Rashid ni katika wazee ambaye tena rangi ya green na hii ina na yellow imefanana. Kama hiyo yako. Mbona umempa kama hii yake? Mwenyezi Mungu ajaze kila khair. Hizi ni tasbihi nzuri ambazo kwamba ni kukumbushana. Ni kitu, si kitu cha thamani kiasi cha kwa kazi zao wanazotufanyia. Mzee Rashid, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, atakupa umri njema. Au atakarangi? Nani?
Kwisha sio? Hawa Isa Juma. Isa Juma. Isa Juma huyu ni mwenzetu ambaye kwamba mpatie tasbihi. Mzee wetu, ndugu yetu Isa Juma twasali naye vipindi vitano, hakosi swala alfajiri hata siku moja. Hata siku moja alfajiri huwezi kumkosa hapo. Usiulize tarawehe. Hakosi swala zote kwa jamaa. Mwenyezi Mungu atakujaza kila la kheri. Tutambua bwana. Na si mara kwanza kumzawadia huyu, kumaanisha amepata mabadiliko makubwa, na Mwenyezi Mungu inshallah atamtengeza zaidi, awe bora zaidi na zaidi inshallah. Mzee Ali Salim. Mzee Ali Salim. Mzee Ali Salim yupi? Mbona wenye kuadhini sikusikia? Mzee Ali Salim. Mzee Ali Salim yuko wapi? Abubakar Amos. Abubakar huyu ni mmoja katika watu walikuwa wakiuliza maswali ya faida, watu wakifaidika kwa masuala yake. Tutambua sisi, twafurahika sana sisi tunapouliza. Mimi si kama wale wengine wakiuliza maswali ukasirika. Mimi kila ukiniuliza maswala ufurahika zaidi, kwa sababu unapata kuelimika, napata kusoma na kusoma na kusoma. Mwenyezi Mungu ana kipaji kikubwa ndugu yetu Abubakar Amos, ana kipaji kikubwa katika ilmu ya zitabu zilizotangulia. Mwenyezi Mungu atakuja khairi bwana. Ahsante, barakallahu fik, barakallahu fik, barakallahu fik. Zubair Abud, ndugu yetu Zubair Abud, uko wapi? Zubair Abud. Ramadhan Isa naona hapatikani. Zubair ameondoka, alikuweko tena Zubair hapa. Ramadhan Isa huyu pia ni katika watu katika darsa hawakosi kukuuliza swali, na masuala yake yalikuwa mazuri. Saa nyingine akinipatia swali ananiambia, bwana mimi hili swali langu sijibu leo, nenda katwali vizuri urudi unijibu swali langu kwa uzuri zaidi. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khair. Zubair amekuja. Zubair, shukrani, shukrani Zubair, nafurahi bwana kwa kuwa pamoja. Mwenyezi Mungu atatukutanisha tena kama alivyotukutanisha hapa duniani sote inshallah. Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho akhira. Nani? Kuna watu muhimu sana ambao kwamba tumewasahau. Kuna wasaidizi ambao kwamba wanaoadhini, wasaidizi wanaoadhini. Hata sisi tukawa tutapitikiwa, lakini wao hawapitikiwi. Naye si mwingine ni mzee wetu, rafiki yetu, mwenzetu, mzee Talib. Huyu bwana mwanajeshi bwana, msimuone hivi bwana. Lakini sasa hivi tumempatia uongozi hapa msikitini, yeye ndo anaadhini. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Barakallahu fik. Tukupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatuzidishia mapenzi yetu inshallah. Mwingine ni Muhammad Strong. Uko wapi Strong? Yuko Strong? Uko wapi? Huyu bwana hata sauti yake pia ni strong. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Akishika speaker utajua kweli hapa speaker imeshikwa kweli. Mashallah. Barakallahu fik. Shukran bwana. Mwingine katika tunawatambua ni Mzee Jalal. Mzee Jalal katika wazee ambao kwamba ukija huwakosi msikitini, tena safu ya kwanza. Yani mzee, Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Ni mzee lakini atupa moyo sana, na ikiwa amekosekana mwenye kuadhini pia yeye uko tayari kuadhini. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi mzee wangu, Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Barakallahu fik. Mashaallah. Na mwingine ni mzee Abdullah Bakari. Uko wapi mzee Abdullah Bakari? Dala hako siku hizi wako busy na kazi siku hizi. Idi ulimwambia? Ulimwambia? Ampete mzee Rashid ampelekee. Haya sawa. Niambie. Na sasa kuna wale vijana wadogo wale wa tarawih ambao kwamba hawa ndio muhimu sana. Ndugu zangu, tujengeni vijana. Ndio muhimu sana hawa vijana, tuwajenge. Hawa ndio future. Tukiwa hatutokuwa na vijana kwenye misikiti, kumaanisha itafika siku misikiti itafungwa. Lakini mkiona msikiti kuna vijana wengi, basi ujue kuna future nzuri na msikiti bado itakuwa na uhai. Wa kwanza katika watoto wadogo ni Yasir Islam. Yasir Islam, hawa huyu hakosekani kabisa. Yasir kwa wapi? Yasir Islam huyu utampata swala zote kwa jamaa na darsa zote ahudhuria. Ni kijana aweza kwenda kucheza, kufanya upuzi, ni barobaro ambayo kwamba, lakini Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri Yasir, na ajalie awe ndio mfano mwema kwa wenzake. Muhammad Abdul Qadir. Muhammad Abdul Qadir. Muhammad, huyu msimuone hivi ni mdogo kwa kimo, lakini habari zake ni kubwa sana. Kila akija kuswali tena lazima asalimie watu. Yani Hivi ndivyo tarbia ilivyo. Sasa mtoto kama huyu akiinukia hivi kweli atashika vipanga? Atakuwa muhuni? Ilhali kuwa anaswali vipindi vitano, anasalimia wazee. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzazi wake. Maanake si yeye, ni ametengenezwa na wazazi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wazazi wake, mtoto ajalie awe mtoto mwema inshallah, na awe ni kiongozi mwema siku za usoni inshallah. Mwingine ni Khamis Ramadhan. Khamis Ramadhan, mashaallah. Khamis Ramadhan. Iko wapi nini yake? Khamis Ramadhan. Toa kama Khamis Ramadhan. Mashaallah. Khamis, mara hii wewe tumekupa zawadi za kuhudhuria kwenye tarawehe na madarasa. Nataka mwakani tukupe zawadi za imamu, uwe na wewe usalishe, sawa? Mwingine ni Abdullah Saif. Abdullah Saif. Abdullah Saif ni yuko wapi? Haya, shumaliza. Bilal Hamza. Bilal Hamza. Hawa vijana wetu, Mwenyezi Mungu awadumishe katika kheri. Bilal Hamza. Wajua Bilal ni nani? Bilal ni sahaba wa Bwana Mtume, ndio muadhini wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Muadhin ar-rasul. Kisha wapi? Haya, Akram Athman. Akram na Arkam. Hawa ni watoto hatuwakosi katika hizbu ya alfajiri. Mbali kuwa wanasoma shule, lakini kabla hawajaenda shule wanakuja kusoma Qur'ani, kisha baadaye wanakwenda shule. Akram na Arkam Athman. Akram na Arkam Athman. Inshallah nafikiri watakuwa wako shule, zawadi zao tutawekea. Muhammad Omar. Muhammad Omar. Muhammad Omar. Omar nani? Waitwa Muhammad Omar nani? Haya, huyu ni ndo ratibu wetu mdogo zaidi huyu. Mashaallah. Hebu mashaallah, mashaallah. Barakallahu. Mwenyezi Mungu, hawa ndio future hawa. Hawa ndio vijana ambao kwamba hawa ndio matarajiwa yetu. Mwenyezi Mungu atahifadhi watoto wetu wawe watoto wema. Kisauni badala ya kutajika vibaya, iwe Kisauni itatajika vizuri. Naam, nafikiri tutamuomba Mzee Muhammad tutilie dua, tufungie. Amekuja huyo bado. Mzee Muhammad tutilie dua. Mpate mic. Mwanzo napenda tumpatie nani pia Sheikh Mzee Muhammad tutilie dua na Sheikh utamaliza. Sawa? Utamaliza wewe.
بنية القبول إلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
لا إله إلا الله.
Amin.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Amin.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
Amin.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Amin.
لا إله إلا الله الواحد الأحد.
Amin.
الفرد الصمد.
Amin.
الذي لم يلد ولم يولد.
Amin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Amin.
لا إله إلا الله الجليل.
Amin.
جليل الجبار.
Amin.
الذي حكمه ماضي على طريق الإجبار.
Amin.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Amin.
اللهم إنا نسألك يا ربي.
Amin.
يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
يا رب نسألك يا الله.
Amin.
تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا.
Amin. Amin.
وتوبتنا ودعاءنا وصيامنا يا إله الأولين والآخرين.
Amin. Amin.
يا رب نسألك الجنتك ونعوذ بك من النار.
Amin.
اللهم آت ركابنا وأركاب آبائنا وأمهاتنا من النار.
Amin.
يا رب نسألك الجنتك ونعوذ بك من النار يا الله.
Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Fa'fu anna. Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Fa'fu anna. Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Fa'fu anna. Amin.
اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين يا الله يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. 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 Amin.
اللهم سلمنا من كل شر وبلاء.
آمين.
اللهم سلمنا من كل معاصي.
آمين.
اللهم سلمنا من كل فتنة.
آمين.
اللهم سلمنا من كل نحس يا رب العالمين.
آمين.
يا ذا الجلال يبنى بحياب محمد صلى الله عليه وسلم من شره ومن شر ومن شر إذا عدا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم يا مار ويا مقلب والأبصار يا رب قلوبنا على وعلى يا رب. الله ورحمة في قلوبنا وفي قلوب المؤمنين والمؤمنات والمسلمات يا رب. اللهم أدل على أهل السرور من المؤمنين والمؤمنات لهم أمهم وأسابر يا رب. اللهم اجعلني ولا تجعلني يا رب العالمين يا إله الأولين والآخرين. اللهم لا سهل وأنت لا سهل فاجعل نورا يا آمين. اللهم سهلنا من ريد ونجنا ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف قدير وهون علينا قدير على شيء. اللهم انصر وانصر إخواننا وأخواتنا مؤمنين والمؤمنات في كل مكان وفي فلسطين وفي غزة وفي يمن. يا الله انصرنا وانصرنا يا رب شر يا رب العالمين. يا الله انصرنا من شر يا الله انصر يا رب العالمين. اللهم يا شاف لا شفاء إلا شفاء اشفي مرضي اشفينا يا رب رضا برحمتك يا رب الراحمين. اغفر لنا والوالدين والآرة أنا الدنيا الآخرين والمنات والمات الأحمات يا رب العالمين. تب علينا يا مولانا يا الله فرج على المسلمين. يا الله فرج على المسلمين. يا الله فرج على المسلمين. وصل وسلم على حبيبك مرتضى وآخر الأنبياء سيدنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na mwisho kabisa tuomba msamaha kwa kuwachelewesha, na tuomba msamaha kwa yote ambayo kwamba labda pengine alikuwa yeye astahiki kupata zawadi, kwa sababu sisi ni binadamu na upungufu ni katika sifa za binadamu. Utatusamehe sana. Wajazakumullahu khaira. Ahsantum.